Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa ShamsulhudaTV, leo katika kipindi chako pendwa salamu za Ijumaa, tukiwa katika studio za ShamsulhudaTV, mimi mtangazaji wako Mubarak bin Ramadhan bin Rashid, lakini nyuma ya kamera yupo Al-Akh Abedi Juma Atosha. Lakini leo mgeni wetu katika studio za ShamsulhudaTV ni Al-Akh Al-Fadhil Abdul Qadir. Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika studio za ShamsulhudaTV. Leo nina imani kwamba tutastafidi kwa mengi. Kwa hiyo karibu, na leo sijui umetuletea zawadi ya mada gani?
Mashallah, leo nimewaleteni zawadi ya mada umuhimu wa ndoa.
Mashallah, mada ni umuhimu wa ndoa. Karibu mtazamaji, nenda pamoja na sisi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Al-Akhi Al-Fadhil, karibu kuweza kutuwasilishia mada nzuri sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-khalqa wa qaddarahu wa faddalahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zanguni katika iman, ama baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala, Allah ambaye kwa ihsani yake na mapenzi yake ametujalia sisi tukawa miongoni mwa watu bora, viumbe ambavyo vimepewa akili tofauti na viumbe wengine. Kuna wanyama hawana akili, lakini kiumbe mwanadamu kapewa akili. Ndugu zanguni, mada yetu ya leo ni umuhimu wa ndoa. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin yatafakkarun. Ndugu zanguni katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala hapa anazungumzia umuhimu wa ndoa, kwamba anatuambia kutokana na zile dalili zake, alama zake, ametuumbia sisi wanawake. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kati yake kuna mawadda, yani mapenzi, wa rahma, pia na rehma ndani yake. Ndugu zanguni katika iman, hili jambo la kuoa ni jambo la umuhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya maashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsinu lilfarj.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuwaambia vijana, enyi kongamano la vijana, yule ambaye anaweza kwenu nyinyi kuoa basi na afanye aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, hakika yake huko kuoa huko kuna hifadhi macho, wa ahsinu lilfarji, na pia kuna hifadhi tupu zetu. Mashe zangu, leo hii vijana wengi hatutaki kuoa kwa kule kusema kwamba maisha magumu, hali ngumu, lakini hiyo sio. Manistataa minkumul ba'ata, yule anayeweza kwenu nyinyi kuoa basi na aoe. Hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitilia mkazo sana, jambo la kuoa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hili jambo la kuoa, ndugu zanguni, ni jambo la umuhimu kwa sisi vijana. Maana yake kijana yeyote ambaye ana utimamu wa mwili anatakiwa afanye nikahi, aoe, ili aepukane na maasi. Tunaona sasa hivi zina zimekithiri, Shida si kitu gani? Shida ni vijana hatutaki kuoa. Sasa yale mapenzi yetu tunayaelekezea kwenye zina. Ndugu zanguni katika imani, ndoa ina umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu, si kwa mwanaume tu, bali hata kwa mwanamke. Leo hii mzazi akifuatwa na mtoto wa kiume anataka aoe, anaangalia kwanza, huyu ana kitu gani? Ana magari au ni muuza karanga? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakusema hivyo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ndoa iliyokuwa bora ni ile ambayo yenye mahari ndogo. Hasa zama hizi, ndugu zanguni katika imani, tunaangalia utajiri wa mtu au tunaangalia kabila la mtu. Hii haipo katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kwetu sisi kuwa ni kiigizo chema, yaani mambo yetu sisi tunayoyafanya tumwige Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndoa ni jambo rahisi sana, lakini sasa tumewekea hili jambo la kuoa kwamba ni jambo zito sana, kwa sababu mtu akienda kuposa anawekewa vizingiti vingi, anawekewa mambo kibao ambayo hatoweza kuyamudu. Sasa ndugu zanguni, Mtume anasema yule ambaye hataki kufanya suna hii basi si miongoni mwangu. Hasa wewe ukiacha kuoa unafuata sunna ya Mtume nani? Sasa ndugu zanguni, umuhimu wa kuoa uko sahihi, yani watu wanatakiwa wafanye nikah.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Naam. Kawaida studio tuna maswali mawili, na maswali haya huwa yanatoka kwa wale vijana au kwa wale walengwa wa mada, huwa wana maswali yao wanauliza, yani kuelezea zile sababu zao.
Naam, sahihi. Naam, naam,
Mwenye uwezo aoe.
sahihi.
Sasa wao uwezo wanajua mpaka ajenge, awe na gari, sawa, yani awe na maisha ambayo ni mazuri, basi ndo uwezo wake uko hapo.
Naam, naam.
Yani anawaza tu kwenye maisha mazuri. Je, ndiyo makusudio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hayo sio makusudio ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwenye kuweza kuoa sio kwamba uwe na magari, uwe na nyumba, hapana. Kule uwe na uwezo wa kumlisha yule mwanamke na kuishi naye na kumnunulia mavazi anayohitaji. Huo ndio uwezo uliozungumziwa, lakini si uwezo wa kuwa na majumba, kuwa na maduka, kuwa na magari. Hapana.
Naam. Kwa hiyo uwezo wa kuishi na mwanamke aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni iwe mtu anaweza akapata kipato cha kumnunulia nguo na kumlisha na kumvisha.
Naam, sahihi.
Kumvisha ni katika kumnunulia hizo nguo, lakini pia na mahala pa kuishi, hata kama ni chumba cha kupanga, na ili kupatikana ile faida ya watoto, uwezo uko hapo.
Nguo sahihi, pa kuishi, cha kupangisha sahihi. Naam, sahihi.
Lakini kuna hawa wanaosema kwamba maziwa na kunywa, ng'ombe wa nini?
Subhanallah. Ndugu yangu katika imani, huyu anayezungumza hivi yuko kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na pia yuko kinyume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Maana yake sisi katuambia tufanye jambo la nikah, tuoe ili tusije tukafanya zina. Huku kutokuoa ndiyo maana zina zinazidi kuenea.
Mgongo wa ardhi.
Naam, leo mada ni nzuri sana, tunatamani kuendelea, lakini kutokana na muda wetu hauturuhusu. Lakini tukumbukeni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Masha.
Mwanamke vazi lake ni mwanaume na mwanaume vazi lake ni mwanamke, likiwa na maana ya kwamba yule mwanaume anastiriwa na mwanamke na mwanamke anastiriwa na mwanaume.
Sahihi. Sahihi.
Kwa maana sio kila mtu anaijua tupu yake, kila mtu anajua maumbile yake.
Sahihi.
Wewe utakuwa unatembea lakini upo uchi. Kwa hiyo kule kuoa ndiyo kupata mavazi yaliyokuwa bora. Kwa hiyo inshallah, al-akhi, karibu tena katika studio za ShamsulhudaTV. Usisahau kukomenti na kuweza kuuliza swali lako ambalo linakukera sana kwa muda mrefu. Sisi tuko tayari kuweza kukupatia majibu. Inshallah, ShamsulhudaTV, tarajia mazuri ya Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.